Tabora, karibu Toronto.
Ushauri huu umetolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian katika maadhimisho ya siku ya ushirika duniani yaliyofanyika mkoani Tabora kwa siku 5. Daktari Batilda anawashauri wanawake wajasiriamali kote nchini kutumia fursa ya ushirika wa uchumi na viwanda kuwa mabalozi katika familia zao ili kupunguza malalamiko ya ukosefu wa ajira.
Kwa hiyo mimi ninachosema, fursa hii tunaifanya kina mama kujikomboa ni pamoja na kuwasaidia watoto wetu wa kiume waanze kuingia kwenye ushirika. Tuwafundishe wasitegemee kukaa nyumbani. Fursa hii ipo kwa wale ambao bado hawako kwenye ushirika, hebu tuingie kwenye ushirika. Tutafanya makubwa sana, na walio kwenye ushirika wa mashuhuda makubwa walioyafanya kupitia umoja na mshikamano ambao unapatikana katika ushirika.
Fatuma Kange na Habiba Liengite ni miongoni mwa viongozi wa vyama vya ushirika. Washiriki wa maadhimisho haya wanaeleza tija walioipata kutokana na changamoto waliokuwa wakikabiliana nayo ya utengenezaji wa bidhaa mmoja mmoja.
Na changamoto hizo kama mnavyojua ni masuala yote ya kuzalisha mmoja mmoja, ambapo sasa itakuwa ni chama cha ushirika kinazalisha, lakini nyingine ni masuala ya collateral ambayo ni masuala ya mitaji, ambapo ushirika unatoa fursa ya mitaji kuichangia na kutafuta wawekezaji wengine katika maushirika hayo ambayo yanakuja ya maviwanda. Lakini kingine ni uzalishaji kwa kuzalisha bidhaa kwa wingi. Ili uwe tajiri lazima uzalishe bidhaa ambazo ni bora na zenye wingi. Na ushirika wa viwanda huu utakuja kujibu tija ya eneo linalopatikana. Kama eneo labda ni maarufu kwa kahawa, utakuwa ni ushirika wa wanakahawa. Kama itakuwa ni mapamba, utakuwa ni ushirika wa wanapamba. Kwa hiyo utakwenda kujibu zile fursa ambazo ziko pale katika eneo la uzalishaji.
Hivyo basi tunatarajia kwamba ndani ya miaka 5 tu tumeongeza pato la taifa kupitia ile shirika la wanawake na uchumi wa viwanda, kwa sababu tutakuwa tumeinua tayari wanawake na wamekuwa katika uchumi endelevu. Tunakuwa tumepunguza hata hadha watoto wanaozagaa mtaani ambao wanaitwa watoto mtaani, watakuwa wameondoka, kwa sababu wanawake wengi watakuwa wanajiweza na kujimudu katika kiuchumi na kulea watoto wao.
Habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Tabora na mikoa ya jirani ya kanda ya magharibi. Sasa Supersonic Tabora Rest House na Supersonic Villa Apartment inakuletea huduma bora za malazi na chakula kupitia Super Villa Apartment yenye vyumba bora na vya kisasa vyenye huduma zote zinazokwenda na wakati. Ukiwa mahali hapa utapata huduma za watoto kupitia Super Baby maalum kwa ajili ya michezo ya watoto kama vile kubembea, kuogelea pamoja na vinywaji baridi. Unapokuwa kwenye eneo hili tunakuhakikishia usalama wako na mali zako kwa saa 24. Ukiwa nasi utasafiri kwa raha mustarehe kupitia mabasi yetu ya Supersonic Safari kila siku kwa safari ya Tabora Kahama, Kahama Tabora. Kwa mahitaji ya nyumba, vyumba pamoja na Super Bed, tupo Uzunguni manispaa ya Tabora karibu na Malolo Hospitali. Wasiliana nasi kwa simu namba 0784444344 au 0754202003 au 0622212212. Wote mnakaribishwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.